Nimeamua nikuonyeshe mapenzi yangu ya dhati kwako kwa kutumia vitendo tu.
Halo.
Pamoja na vyote tena unanitandika bonge la kofi.
Ipe mzee, mbona mimi nakuheshimu sana eh? Ugomvi wangu mimi na Siwema wewe inakuhusu nini?
Aya basi nirudishe nyumbani.
Yaani kwa hiyo kwa taarifa zenu mlifikiri kwamba nitaogopa au? Hey, yaani hata siogopi chefu.
Kumbe unafahamu kwamba Siwema mimi ni binti yangu, si ndio?
Siongei tena.
Wao ni kwanza walivyo. Yes.
Kama itakuwa imekuuma, you may go.
Unaona?
Yaani hata sielewi naongea nini. Sijui wewe ndio umenioa, sijui mimi ndio nimekuoa.
Nataka uniambie ni wapi ulikompita Shisha?
Yeye akikuuliza jina lako unaitwa nani, wewe unamwambia mimi naitwa Coco Madiba. Umeelewa? Mkuu wa genge.
Alafu nyewe mnakuja mnawaibia, unajiita sijui kiongozi, unaongoza genge la wezi.
Shisha ndo kitu gani? Ni sigara au ni bangi? Na ulisha kuniona mimi navuta sigara au bangi?
Ila nasikitika kukwambia kwamba kutokana na migogoro inayoendelea kujitokeza kila siku hapa mtaani, nimeamua kuachana na wewe ili kurejesha amani hapa mtaani na kuacha watu wengine waishi kwa amani. Mambo vipi Siwema? Nashukuru sana kwa yote ulionifanyia wakati wote wa mahusiano yetu. Tumejitahidi sana kuwa wenye furaha muda wote wa mapenzi yetu. Tulipendana kwa dhati, pia kujaliana na kusikilizana kwa kila jambo lililotokea. Ila nasikitika kukwambia kwamba kutokana na migogoro inayoendelea kujitokeza kila siku hapa mtaani, nimeamua kuachana na wewe ili kurejesha amani hapa mtaani na kuacha watu wengine waishi kwa amani. Najua utapata wakati mgumu sana baada ya kuisoma meseji hii, ila itabidi uzoee, kwani hata mimi nilipata wakati mgumu sana kabla ya kuiandika meseji hii. Maisha mema Siwema. Bye.
Wewe baba, nakuheshimu kama mzazi wangu. Wewe ni sana babangu alionizaa. Lakini baba, hizo pesa ulizonazo na utajiri wako ulionao, usiwe tatizo la kunyanyasa mimi familia yangu. Kwa nini utunyanyasa lakini kwa nini? Sababu wewe unazo sisi hatuna au? Usilete utumwa utumwani, maana huu ni utumwa utumwani. Sisi hatujapenda, sijaipenda tabia yako uliyoifanya. Naomba upokee pesa zako haraka sana. Baba, mpatie pesa zake.
Lakini mwanangu Siwema,
Hakuna cha lakini baba. Kwa nini tunyanyasike? Kwa
Nashukuru sana. Tena nashukuru sana kwa kuzirudisha hizi fedha, kwa kuwa nilikuwa nazihitaji kwenye matumizi yangu. Na hata nilipokupatia hizi pesa nilikupatia kama msaada au kama huruma kwangu kwako. Kwa kuwa umezirudisha, mimi nashukuru. Haya sasa, mnaweza kwenda. Mlango ule.
Shevu, ungekuwa mwanamke kweli ungechungulia dirishani. Ungekimbia kwenye kiti. Rudi ukae kwenye kikiti hapo kama mwanamke kweli. Lione hilo.
Siwema. Sasa matusi ya nini? Pesa kama pesa tumerudisha mwanangu. Tatizo liko wapi sasa?
Baba niache nitoe rohoni, acha nitapike hiyo nyongo ile rohoni itoke. Kwani tunyanyasa kwa sababu ya maskini, kwa sababu ya maskini wetu eh? Kwa sababu maskini kwa si hatuli. Tunakula kama wao. Hizo pesa na hiyo nyumba nzuri hata sisi tutajenga vile vile. Baba tena naomba nikusii. Naomba mwambie binti yako uko chuo alikwenda kusoma hajaona wanaume wote mpaka hajamchukua Shisha wangu. Hajaona mpaka kuja kumchukua Shisha. Naomba ukae na binti yako mkanye. Shisha ni wangu na atabaki kuwa wangu. Baba twende. Twende baba.
Mimi unachokifanya nashindwa kukuelewa. Sijui unafanya nini.
Lakini dad, yani
Hakuna cha lakini dadi. Sikiliza Julie. Yaani likizo yako isiwe ndio umekuja kuondosha amani hapa mtaani. Unafanya mambo ya kipumbavu hata bila kuelewa.
hebu nitizame kweli. Mimi na umri huu na elimu yangu niliyoipata naweza nikaleta sokomoko hapa mtaani? Ha? So mimi dad ni Siwema.
Siwema? Siwema huyo yani Siwema akusingizie wewe. Wewe Siwema kuna wanawake wangapi hapa mtaani mpaka Siwema aje kukusingizia wewe? Yaani unakuja kuchanganyikiwa na hivi vibwana vya kipumbavu pumbavu viuza chips tu.
Dad.
Yaani hakuna cha dadi. Hivi vichwa vije kukuondoa kwenye kiu yako. Hivi kuna tofauti gani kati yako wewe na Siwema? Wewe nimekupeleka mpaka chuo kikuu. Yeye ameishia form 2. Na maana ya elimu, maana yake ni kujitambua. Ujue wapi unakotoka na wapi unakoelekea. Hii ndio maana ya elimu. Sasa sivyo wewe ulivyo. Kwa heshima yangu na namna ninavyofahamika, wakati mwingine watu wanafikiria kama mimi ndio diwani na uongozi unaanzia kwenye familia, lakini sivyo unavyofanya wewe. Yaani unanitoka. Sikiliza, yaani unachokifanya. Yaani by the way, nisikilize. Hii inakupa nafasi ya mwisho.
Lakini dad, mimi huyo hata sijui nani, simfahamu, sijui Shisha, simjui, sijui kabisa anatokea. Mimi hata sijaita kumuona.
Sikiliza nikwambie, ukileta mambo ya kipumbavu, likizo ijayo hutafika humu ndani kwangu, utakwenda kijijini. Maana no, una mambo ya kijinga siyataki, mambo ya kipumbavu. Unaniaibisha. Mimi na heshima yangu, nafahamika, najulikana. Unataka kuniaibisha maana yake nini? Haya ni mambo ya kipumbavu, sitaki. Nonsense, una akili. No, hakuna cha dadi. Wewe ndio kweli nakwambia. Ukiendelea na upumbavu wako, likizo ijayo kijijini.
Unajifanya uko juu sana, unaibaiba wanaume za wenzio, si ndio?
Makubwa samani. Nilikuwa naomba tuongee pembeni.
Uongee pembeni, uongee na nani? Wewe unajifanya kicheche sana kwa wanaume za wenzio, si ndio?
Samani makubwa, niko chini ya miguu yako.
Wewe uko vizuri kwa wanaume wa wenzako, si ndio?
Hapana. Makubwa, mama kubwa. Makubwa makubwa.
Nakuua leo.
Makubwa jamani,
Wewe unajifanya wewe.
makubwa, naomba nisamehe makubwa.
Wewe malaya eh? Wewe malaya, nikusamee kitu gani? Wewe ungekuwa unataka msamaha, ungenifuata nyumbani kwangu kaniomba msamaha.
Makubwa nisamehe. Mimi jamani, nisamehe.
Sasa hivi unajifanya sijui wewe uko chini ya nyayo wewe.
Uko chini ya miguu yangu wewe Nyayo.
Naomba nisamehe dadangu.
Nyayo wewe nakuuliza.
Dadangu naomba nisamehe.
Dada yako na mimi sina ndugu kama wewe, wala sijai kuwa na mtu kama wewe.
Nakuomba
Acha, niachie bwana.
Nikuachie kitu gani? Hebu niache.
Hebu acha. Wewe sasa vipi?
Hebu niache.
Eh?
Mbona mwanamke ni uelewi? Hebu niache, niache.
Hebu nipe. Nipe.
Nikupe nini?
Sasa utanipa?
Hebu niache, niache, niache.
Sasa unapeleka wapi?
Sikiza mke wangu. Tambua kwamba mimi nina akili zangu timamu. Nafahamu kila kitu, lakini mke wangu sio muelewa. Hii pesa nimechukua napeleka kwa mganga, na unafahamu kabisa kwamba sisi tunaandamwa familia yote, mimi, wewe pamoja na watoto wote tuna logo humu ndani. Kwa maana hiyo mimi nakwenda kufanya utaratibu ili mradi nini? Tuweke kinga hapa.
Lakini kumbuka mimi nawe tumekaa tukapanga kabisa mpango tudundulize hii pesa kwa ajili ya ada ya mtoto. Leo uchukue pesa unapeleka kwa wale ambao mimi sipajui, unapeleka wapi hizo pesa? Hapa pesa haitoki.
Mke wangu, hata kama tumekaa mimi na wewe, mimi sijalikataa hilo. Na swala la ada ya mtoto mimi nalijua, lakini tambua kwamba hata hili swala ninalolifuatilia lina muhimu. Huoni maisha yetu yanakwenda yanayumba. Maisha yanakwenda hayana miguu wala kichwa.
Tena bora ungeniambia hiyo pesa unapeleka msikitini, unapeleka kwenye kutoa sadaka. Uichukue hapa ukaipeleke tu ifisidi hiyo pesa. Nakwambia nipe hiyo pesa. Lete.
Hebu niache bwana.
Ilete.
Sikiliza mke wangu.
Ilete.
Nisikize.
Ilete.
Usitaki kujaza watu. Nimekwambia usitaki kujaza watu. Alafu usipende kunipanda kichwani. Mimi ni mwanamume, wewe ni mwanamke. Tambua kwamba mimi ndo kiongozi wa familia. Sasa nayoamua mimi, wewe sitaki kuyafuatilia. Sio unanielewa?
Mimi nisema utaileta hii pesa, utaileta.
Mbavu, hebu niache.
Ilete. Basi.
Nakudhalilisha. Ukome, ukome, ukome. Mbavu. Inuka. Inuka. Inuka, nitakuua. Inuka. Inuka nimesema. Unainuka au inuka? Inuka. Juu. Juu nimesema. Juu.
makubwa unanionea bure.
Huo umalaya wako huo. Kinachokufanya utoke mtaa kwenu ukamfuatia mume wangu kitu gani? Kitu gani? Ungekuna utaka msamaha wangu wewe, ungenifuata nyumbani kwangu na kunieleza mume wangu anavyokusumbua. Wewe ulifanya hivyo nyumbani kwangu upajui? Nani akusamee?
Mama kubwa nani?
Ndugu yangu, kuna heri lakini ulikotokea. Maana sio kawaida yako. Afu umeniacha hapa nimekaa muda mrefu rafiki yangu hapa. Sasa hivi nakuona kama yani moyo wako unavyoenda, mapigo ya moyo ni kama umefungwa bomu la nyuki linahesabu sekunde tu lilipuke. Kuna tatizo lolote mke wangu? Karibu. Yule mtoto wa watu atakuwa amebaki salama kweli kule?
Kuingia ni pole pole, kuingia ni pole pole, sima mikulu inavimba.
Ni pole pole Simba mikulu inavimba, kuingia ni pole pole, kuingia ni pole pole, Simba mikulu inavimba. Ni pole pole Simba mikulu inavimba, kuingia ni pole pole, kuingia ni pole pole, Simba mikulu inavimba. Kwenda ni pole pole, Simba mikulu inavimba, kuingia ni pole pole, kuingia ni pole pole, Simba mikulu inavimba. Kwenda ni pole pole, Simba mikulu inavimba.
Habari yako baba yangu?
Mimi bwana, hali yangu sio nzuri, na ndio maana nimekuja hapa kwako ili uweze kunisaidia. Nina matatizo makubwa sana, makubwa mno, haki ya Mungu. Kwa hiyo nimeona bora nije hapa nyumbani kwangu, nikimbilie hapa kwa baba ili nipate msaada.
Mzuri sana baba yangu, mzuri sana. Sudi. Mie ndo niko Mbondela Mbondela. Kama uko mkufika kwa Mbondela Mbondela hakuna kitu kama kuharibika pale baba yangu. Kama ile ba muntu bako mkutia chuma, mie niko mkutia shaba.
Tawile.
Kama ile bantu bako mkutia chuma, Mbondela Mbondela mimi niko mkutia shaba.
Tawile.
Nisikilize mzuri baba yangu. Mai mai mai. Sudi.
Mkuu.
Rudia kujina yako. Uko na jina yako moja bana kuitaka wewe Kipeto. Bongo kweli baba yangu.
Kweli.
Nisikilize mzuri. Bana kuita kunyumba kwenu Kipeto.
Ni kweli.
Juu ya nini unabadilisha jina unaita Sudi Sudi nini? Ingia kwenye misimu yenu. Rudia kwenye misimu yenu. Wewe ni Kipeto. Ai mai mai mai. Baba. Sudi.
Mkuu.
Iko kitu ingine sana Sudi. Inanilumiza sana kwa moyo yangu. Vitu yako iko mkwenda mubaya sana. Mambo yako iko mkwenda msuli Sudi.
Tawile.
Bongo kweli baba yangu.
Tawile.
Niko mko viangalia baba.
Tawile kabisa. Yaani unavyoniona hapa nilipo sina chochote ninachokifanya kikanyoka.
Naviona.
Yaani hapa nilipo nikifanya kazi sina ninachokipata, nikilima sina ninachokipata, yaani ovyo ovyo kabisa.
Msuli sana baba yangu. Sudi.
Mkuu.
Wale ba muntu bako na kitu moya kwa moyo yabo. Bako na kitu moya kwa roho yabo baba yangu. Bako na ile kitu wivu. Bako na kitu jaloux.
Tawile.
Ile jaloux ni kaku moyo yao bwana lihuzunika sana. Banasema juu ya nini vile Sudi? Sudi uko mtu akukamata makuta. Sudi uko mtu akukamata falanga. Mafamilia yako bako mkupendeza. Madamu yako iko mkupendeza, watoto banapendeza. Wewe uko mkutoka watu bana kuangalia vile. Ile roho yao inabakula sana. Na baluma mubasa.
Sasa kama ni hivyo, mimi nahitaji niwajue wabaya wangu. Tena ikiwezekana leo hii.
Yeye kitendo cha kuniita hapa ananiambia eti nakupenda, sijui nini. Nikamwambia wewe, mimi mume wa mtu, afu mke wangu mimi mkubwa mkubwa.